Kwa jina naitwa Sadiki Maini Amadi, ni mkazi wa Magomeni B, ambapo ni kitongoji cha Magomeni B, kata ya Njeo, wilayani Bagamoyo. Hapa tupo katika tukio la mlipuko wa bomu inayosadikika. Na kabla ya mlipuko huu wa bomu, huyu marehemu namfahamu kwa jina la Doto Mlisho Mkawa, ni mkazi wa maeneo haya. Hapa ameletwa na babake mzazi, kamleta katika masuala ya ufundi wa vyuma, yani kuchomea madirisha, mageti, milango na vitanda, yani hivyo. Basi mimi huyu kijana nimemtambua hapa hapa kwenye eneo hili, lakini baba yake nimemtambua kitambo sana, kwa namfahamu. Alikuwa na mtoto huko Sanzale, akanitambulisha na nini, basi akasema na wawili hao wakubwa, mwanamke na mwanamume. Yani huyu aliokufa ni wa kiume, huyo alibakia huko wa kike. Unaona bwana? Basi tumeishi naye vizuri jamaa hapa na nini na kila kitu. Unaona bwana? Kwa hiyo mpaka kabla siku ya tukio, mimi nilisikia sauti za mwanamke akiwa analalamika hapa katika eneo hili. Mimi ninapita hapa sababu nafuga samaki bondeni huko. Wewe unaenda katika doria usiku saa tatu kama na nusu. Unaona bwana, chakula nimeshiba vizuri tu na nini na kila kitu. Sasa yule mwanamke wakati nipo pale kwenye kiwanja namsikia, acha acha, usikate usikate, acha hiyo, hao wenzio watakuponza hawa. Wamejaa watu wengi katika eneo hili hapa. Watakuponza, watakuponza. Oh, utakufa, acha. Kazi watu wanafanya. Mwisho saa 12 unafunga kazi zako, unakwenda kupumzika. Wewe mpaka saa hizi sasa usiku unaendelea na kazi hizo. Akiwa wanakata hapa, wanakatakata. Mimi sikujua kama kuna bomu pale. Unaona? Ningesikia sauti ya bomu mimi ningekwenda. Mimi huyo nikaondoka zangu. Nikafanya shughuli zangu huko za uangalizi angalizi, nikarudi. Saa 4 sasa naendelea na kitu na kitu. Hapa kitu kina watu wanachoma choma hapa. Kina nani mimi nikalala. Sasa kulala asubuhi majira ya saa 1, manake mimi nishaamka. Saa 1 kasoro mimi nishaamka. Unaona? Sasa simu yangu hii ikalia hii mezani, den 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 den. Saa 1 hiyo sasa hapa tena pakaliki. Naongea na yule mke wangu. Sasa tuko tunaongea ongea tunaongea ongea. Sijakaa sawa, nikasikia mziki umelia huko nyuma. Boom! Sasa baada kupiga, unajua risasi ikipiga. Mimi nikajua ni risasi vita hiyo. Inalia. Yaani ile boom inakuwa ile zinakuwa na zile risasi. Sasa zinapiga kwenye kioo pale. Akasema bwana, nitainuka haraka haraka, akasema sasa usinuke, mimi nikalala chini katika sakafu ndani. Nikasema hii vita ishaanza, hao wamenifuata mimi au huenda kwa sababu hizo risasi zinapiga katika nyumba yangu mimi hiyo. Wamenikosa hao. Sasa wewe inabidi ulale humo usishuke. Mimi nikalala chini. Mke wangu namwambia yule. Bwana, mimi nikalala pale, nikasikia kimya, nasikia mlango kacha kacha kacha. Kumbe ule mlango mwanangu wa kiume kachungulia pale dirishani sababu na chumba hapa. Akaona ule mlango, akaona matukio yote. Watu wanalia, watu wanalia, watu kulia bado. Kimya, anafungua mwanangu kwa sababu kashaona hapa nyumba imetimka ile. Anatoka. Bwana anafungua mlango hao. Mimi na kisu kizuri tu. Nikawa nimebana katika sehemu najiami, kasema bwana mimi hao wanafungua mlango. Wewe kaa hapo, lala hapo hapo. Usisogee wala nini. Mimi nikatulia na kisu changu. Nikasema wanavunja mlango. Wataka kuvunja huo mlango huo. Hichi kisu hicho nakutana nacho. Umeona bwana, wewe kaa hapo hapo. Tena na kiu na hamu sasa. Nataka tu kama wao. Ngoja waje wasogee ndani. Kimya. Sasa nasikia kimya. Nasikia mama we. Mama kama mua amemuua mama. Mama. Nikaona hata kafa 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 bwana, sio sisi. Washauana tayari tutoke. Na sasa usitoke, nikatoka zangu nje. Na kisu kitu kwenye yala yake ile. Na fulani yangu fulani nimevaa fulani fulani bisiketi singlendi nimebadilisha.
Yaani nimegeuza nyuma nyuma mbele. Sielewi, nimechanganyikiwa. Kisu kakificha pale na maiti imefunikwa pale. Simjui. Ya huku huyo uko Doto huyo. Doto, nikaachana naye, ikabidi nimpige simu afande. Afande akaja. Umeona bwana akaita wenzake wakaja hapa. Wakafanya uani, wakapiga nani nini beli ya umo, kamba, fukuza watu hapa. Umeona bwana Basi wakasachi na sachi sachi, wakaja wale mafande wa zimamoto walikuja. Wakaja mafande wa kawaida hawa kutoka Kibaha na Bagamoyo. Wakaja wengine kutoka Sudi nani wapi hapa Msata. Lakini sasa huyu marehemu mimi wakaniita, bwana muangalie marehemu huyu. Unamjua? Nikasema mimi nimesikia mzee Mengi. Mzee Mengi mimi namtambua. Hata kwa alama zangu. Lakini basikeli kwa sio yake. Tukufunulia akafunua wale.
Mzee Mengi ni nani?
Mengi ni jirani yangu anakaa mbele hapo.
Alikuwa na taratibu za kuja
Anapita sana hapa anasalimia huyo mzee Mengi.
majira hayo ya asubuhi.
Majira ya asubuhi njia yake kubwa sana hii hapa. Sasa nimepiga simu na shemeji yangu kwamba yuko mzee Mengi hapo, mwangalie. Shemeji yuko mtoni, hayupo hapa. Nenda kamwangalie mzee Mengi. Ndio nikamwambia mafandi, jamani nimesikia Mengi yule pale chini. Unamjua? Mengi namjua, lakini naona kama si yeye. Kuna alama zangu, mtu kufunulia akanifunulia, nikamuona Mengi. Nikamuona yule bwana. Akasema huyu sio Mengi, mtu huyu mimi simjui. Sura yake inakuja naondoka. Sababu kawa mweusi kama mama mkaa. Unaona? Haya tap. Imekwenda kwenda, ushaona bwana Sasa wakaja makamanda wale. Nikawapeleka ndani mule. Kuna vipande fulani magaya ya lile bomu lilolipuka. Lakini lile ni bomu. Unaona Nikawa jamani hili bomu hapana, hii hicho kwa gesi. Ah, sawa. Yule kamanda wa mwisho akaja akawaambia bwana mimi nimechunguza nimeona hili ni bomu, tena bomu la fuse. Wakambishia, maiti inaongea ile pale, yuko iongee na mimi. Mimi nimeongea na maiti ile pale, ameniambia kila kitu. Mzigo ule kauleta hapa, huyu bwana kaletewa, huyu akawa nakata kutumia mguu huku kanyaga wa kushoto na mkono huo akawa nakata, wameinama hivi, likaswatua sehemu hizi humu, ashumu zote hizi. Hawana wale mabwana. Watu wawili, umeona mpigo upigwa kwa pamoja hawa. Huyo kabwagwa pale, yule kapelekwa kule.
Kwa kamanda akawa anasema ameongea na maiti.
Anasema nimeongea na maiti.
Ulielewa nini kwenye hicho?
Maiti inaongea. Hata wewe moyo wako unaongea. Na mimi moyo wangu unakuwa unaongea. Yaani mimi nakuwa naongea. Yaani moyo wako wewe unaongea, mimi nakuwa naongea. Mimi nakuangalia hapo moyo wangu mimi nakuwa naongea, je, nakuwa naongea. Mimi najua moyo wako unaongea, mimi na wangu unaweza kuwa unajua. Hiyo mioyo tu. Sasa maiti pia inakuwa inaongea. Yaani ile body language. Yaani inakuwa inaongea. Ila sasa mtu mwingine kiroho anajua. Mimi jana nifika hapa nikajua. Ile maiti imeniambia. Haikuniambia kwamba yule maiti mpita njia. Na mimi pia jamani nikamuunga mkono. Ila wale jamaa mafando akawa muelewi wale wenzake. Mwisho akasema kuna utambi upo pale. Leteni utambi. Nyinyi mjaona kama ule utambi akautoa. Huu nini huu? Sasa mnakataa nini? Maiti inaongea. Unaelewa eh? Na mimi nimeamini sababu basikeli imekaa pale, basikeli imeongea. Basikeli mimi nimeambia kwamba basikeli iko pale. Sababu mimi nilioje nilioje hapa. Wakati mwili upo hapa, mwili upo pale. Hii basikeli imefika fika vipi kama mafando hajafika? Akasema huyo mpita njia, nikamwambia sio kweli. Yule sio mpita njia. Katokea wapi? Katokea huku. Katokea, wanasema katokea huku. Wengine katokea huku. Lakini wengi wakasema katokea huku. Sasa kwa nini basikeli iwe pale, awe pale? Sio kaushwa pale, kabla acheni uongo. Sio kweli. Wewe acha huyo hili bomu nawaambia. Huyo mtu si mpita njia. Mimi sio afande, ila nafahamu. Wangenipa kazi hiyo mimi watatulia.
Unatumia mbinu gani kufahamu hayo yote?
Akili tu ya kuwa udadisi. Sio kwamba kutoa, yaani mimi mjuaji, hapana. Yaani nauliza hichi kitu kimefika fika vipi? Sababu hata wale mafandi mwambia jamani kipande hiki hapa. Mafando wakubwa wengine. Kabla wale mkubwa kuja mkubwa mwemba mawani. Hichi kipande cha bomu kimetokea pale. Hapana, vitu vya pale pale. Huu ni ugeni, hakuna kifaa chombo kama hiki pale cha ajabu ajabu. Nje kina nani, kina kama unini ule kama silver. Yaani ndani kina gae. Ndani kina lile pande ambalo mawili yanaondoka pale. Kipande kingine juu kina kama nani kitundu kidogo dogo. Lakini kile sio cha chuma, cha shaba. Shaba kama dhahabu.
Sasa baadaye jamaa wakaja wakachunguza ile bwana, ndo wakanielezea bwana, hili bomu limewapiga watu wawili. Hili ni bomu la fuse. Unaona eh? Si la kurusha wala si la nini, la fuse. Mabomu haya mimi nakuwa najua, bwana nawaambia. Mimi nikasema jamaa yuko sawa. Nimekaa kimya. Nikaomba jamani, naombeni basi nipige kipisi cha bomu kilichobakia. Kama kumbukumbu, sababu mimi ni mwanga hapa. Ah, hamna ruhusiwi hapa, hamna ruhusiwi. Wamekichukua wenyewe wale mafande, kina ukubwa wa kina duara kama la inchi 4. Yaani ule umbo lake lile, duara lake lile ni kama ni inchi 4. Unaona eh? Lakini kile urefu wake nafikiri kama kinafika kama huenda kama kina urefu kama futi 1 hivi. Ehe, yani futi 1 hata na nusu. Na hapo na isisi wakati kile kipo kizima. Sijui umenisoma.
Kwa namna ulivyoshuhudia labda
Wale wanadamu wale wa miili. Ile miili
kama kuna viungo walipoteza.
sawa. Huyu mwili uliokuwa hapa pale, huyu kuja kumfunua mguu huku haupo. Yaani mguu hakuna uwe. Sio wote. Umetoka mpaka hapa. Huu kakatika huu zaidi. Hapa hashumu hakuna. Tumbo lake limekatwa hapa. Utumbo hatujauona. Ikafumua fumua, ikatoboa, kuna kitu kimeingia kizito hapa, lakini hakijatoka. Kimebaki humu ndani. Mkono wake mmoja huku haupo, kiganja. Hapa mimi sijakiona. Mguu huku umevunjika vunjika kabisa, nyama zimetoka toka. Si unaelewa eh? Huyu hapa. Yule wa pale sasa. Huu mwili wake umegeuzwa. Hapa kote hakuna kitu. Miguu imevunjika vunjika hii, imekaa hivi. Si unaelewa? Uso wake mweusi, lakini uso wake hujasika sana. Hapa kama kachanwa na kitu fulani hapo. Kimemkata hapo. Unaona bwana, yule mtu ndo madhara ambayo aliyopata. Mwili wa Doto tumeuchukua tukautia katika mkeka. Umeona bwana, tukaondoka nao tukaupeleka Sanzale. Sanzale kwetu tukaenda tukauzika. Kule pia nikapata maelezo ya yule marehemu hapa. Yule marehemu hapa alikuwa mkazi anakaa hapa hapa Magomeni B. Lakini sasa akahama akahamia Sanzale ambaye ni kitongoji chengine, kata nyingine ya Magomeni. Huku kata ya Nyanjema ambaye ni Magomeni B kitongoji chake. Hapa ni Kichemchemu au Sobibo. Pia maarufu Sobibo pia. Umeona bwana. Sasa yule kule nikapata maelezo, watu naenda kuzika. Nikapata maelezo ya marehemu. Watu sasa wakanisimulia. Namjua yule. Kumbe shakukaga hapa. Yule alikuwa na vipande hivyo viwili vya chuma. Vile vipande vya chuma jamaa sasa zao wananiambia, mimi jamaa nawajua na mimi wananijua. Na mimi sio mwanga hapa. Sasa wananisimulia. Vipande vile vya chuma yule bwana kaviokota huko mtoni karibu na kambi ya karibu na wanafanya kazi mazoezi wale wanajeshi kule chini kule mtoni Kigongoni kule. Kaviokota vile vipande vya chuma ili auze. Wenzio wakamkataza, au jamaa mimi jamaa zangu kule Sanzale tunazika hapo, tunachimba kaburi ile vizuri. Wananisimulia. Vipande vile kuna mtu mmoja akamwambia bwana hivyo au hizo silaha hizo achana nazo. Hizi dhahabu hizi mali nataka kunidhulumu nyinyi. Achana na mimi. Anawakataa, kaenda kwa mwingine ni mkali mkali jamaa. Achana na mimi wewe. Sasa vile vitu amekaa ndani, kakaa ndani 6 months. Yaani viko ndani. Miezi 6 viko ndani vile vipande. Yeye bwana anavyo ndani vya chuma ambavyo vinasemekana ni bomu moja wapo limelipuka hapa.
Agosti 31, 2025, majira ya saa 1 na dakika 20 asubuhi huko Kichemuchemu, kata ya Magomeni, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, kulitokea mlipuko ambao ulisababisha vifo vya watu wawili na majeruhi mmoja. Waliofariki ni Doto Mrisho mwenye umri wa miaka 24, fundi wa kuchomelea mkazi wa Kichemuchemu, na Saidi Ramadhani mwenye umri wa miaka 53, mkazi wa Sanzale wilayani Bagamoyo. Aliyejeruhiwa ni Hassan Omari, mkazi wa Sanzale wilayani Bagamoyo. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha mlipuko huo umetokana na chuma ambacho alikuwa anakata Doto Mrisho. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linaendelea na uchunguzi wa kina likishirikiana na vyombo vingine vya usalama ili kubaini chanzo cha mlipuko huo.
Na ni wa kitu gani, kisha taarifa kamili itatolewa mapema iwezekanavyo. Jeshi la polisi linatoa wito kwa baadhi ya wananchi wenye tabia kuokota vyuma ambavyo hawana uhakika ni kitu gani, na pia waache kukata vyuma ambavyo ni aina ya mitungi ya gesi au chochote chenye duara au kibuyu kidogo na kimezibwa.